Feisal Salum ni mchezaji ambaye hivi sasa amekuwa midomoni mwa wachambuzi wengi na wadau mbalimbali wa soka ambao wamekuwa wakifuatilia soka la Tanzania, wamekuwa wakimzungumzia kwa namna tofauti tofauti mchezaji huyu wa Young Africans Feisal Salum kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha akiwa na klabu yake ya Young Africans. Leo mchambuzi Edo Kumwembe ameweza kutuma ujumbe kwenda kwa bosi wa Young Africans GSM kwa ajili ya kumlipa pesa ndefu Feisal Salum ili kuweza kuongeza ile morali ya kiwango chake ambacho anakionyesha katika klabu ya Young Africans. Ameweza kuposti picha ya Feisal Salum kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha maneno yafuatayo: GSM wakishauza fenicha sijui magodoro mwishoni mwa msimu, wampe Feisal hela inayoeleweka. Huwa nawashangaa akina Mpenja wanapomuita Feisal kama Zanzibar Finest. Fei kwa sasa ndiye mchezaji bora zaidi wa loko eneo la kiungo kwenda mbele hapa kwetu, achilia mbali mambo ya Zanzibar. One of the very best, uzuri ndani na nje ya uwanja, anakuwa na furaha. Hicho ndicho ambacho amekiposti Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, na ni ujumbe wa kwenda kwa bosi wa Young Africans GSM. Mimi binafsi sijajua kwamba Feisal Salum analipwa pesa kiasi gani pindi ambapo anaitumikia klabu ya Young Africans kwa kiwango chake ambacho anachopaka hivi sasa. Pia hivi sasa Feisal Salum amekuwa na kiwango ambacho kimewashangaza mashabiki wengi wa soka hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakimzungumzia tofauti tofauti kutokana na uwezo ambao anauonyesha. Sio mbali tu, jana akaweza kuthibitisha pindi wanacheza Young Africans na Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ameweza kuipa matokeo Young Africans dakika za lala salama, dakika 89 ya kipindi cha pili, ndipo Feisal Salum aliweza kupachika bao kutoka kwa pasi ya Farid Musa ambaye aliweza kumpatia Feisal Salum, na Feisal Salum akawa ameweza kuifanya ikawa bao, na ndilo lilikuwa bao pekee ambalo Young Africans waliweza kuondoka nalo siku ya jana. Na huu ulikuwa ni uwezo binafsi wa Feisal Salum ambaye alikuwa na maamuzi ya haraka zaidi kuweza kupachika mpira ule katika bao. Wewe mdau wa soka ambaye unaweza ukawa unanisikiliza hivi sasa, je, Feisal Salum ana makadirio ya kuweza kulipwa kiasi gani cha fedha kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha katika klabu ya Young Africans? Na je, unakipa asilimia ngapi hiki ambacho amekiandika Edo Kumwembe kwenda kwa GSM, ikiwa ni hamasa akiwaambia GSM waweze kumlipa pesa ya kueleweka Feisal Salum? Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.